Unayofanya, anachokiangalia ni moyo wa kukubali. Yeye yuko tayari kubadilisha maisha yako. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Tumemleta Yesu aingie ndani ya maisha yako. Kitabu kile cha Ufunuo 3 mstari ule wa 20 anasema, niko mlangoni nabisha, mtu mmoja akifungua mlango nitaingia ndani yake, nitaweka makao. Yesu akiingia ndani ya maisha yako, shetani hatakugusa, magonjwa yote yataondoka, umasikini utaondoka, mateso yataondoka. Tumemleta Yesu mbabe wa wababe. Walimwekea jiwe juu ya kaburi, lakini yeye aliondoka akiwa mzima. Sikiliza, Yesu yuko hapa.
Haleluya! Biblia inasema walipomuua Yesu wakamuweka kaburini, na wengine wakatangaza wameshinda, lakini mwanaume akakaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili. Biblia inasema siku ya tatu, katikati ya wafu mwanaume akainuka. Huyo ndio tuliyemleta makumbusho. Haijalishi unakubali au unakataa, bado Yesu ni Bwana. Haijalishi unaelewa au hauelewi, bado Yesu ni Bwana. Usipompenda si tunampenda, usipomtaka si tunamtaka, kwa sababu ametuokoa, anatupigania, anatupa jeuri. Wanaoelewa waseme amen. Nisikilize mwana wa Mungu, usipokuwa na Yesu hata kifaranga cha mchawi kitakuonea. Nataka nikwambie wewe unayefanya biashara makumbusho, miaka na miaka unauza maji, mtaji hauongezeki kwa sababu machuma ulete pia yako makumbusho, mkigawana mtaji wako. Lakini yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu, yeye ni zaidi ya kinga ndani ya maisha yako, yeye ni zaidi ya kinga ndani ya biashara yako. Ukimpokea.